INJILI ya mtoza ushuru, Mathayo au Lawi. Mafarisayo walipoona waliwaambia wanafunzi wake, mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Mathayo sura ya 9 na mstari wa 11. Mafarisayo walipoona Yesu anakula na watoza ushuru, walijisikia vibaya na walihoji. Ninachotaka ukione tunapoanza kutafakari kitabu cha Mathayo ni swali hili: watoza ushuru ni watu gani ambao ukionwa unashirikiana nao linakuwa tatizo katikati ya jamii? Watu wakiona unakula nao wanachukia, wanaumia, wananung'unika. Hawa watoza ushuru ni watu wa namna gani? Na katikati ya watoza ushuru, Mungu au Yesu Kristo alijitwalia na akajipatia mmoja aliyemfanya kuwa mtume, na huyu ndiye mwandishi wa kitabu cha Injili ya Mathayo. Jina lake lingine anaitwa Lawi. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 9 na mstari wa 9 anasema, naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia, nifuate. Akaondoka akamfuata. Huyu ndiye Mathayo, mwandishi wa kitabu cha Mathayo. Lakini pia jina lake lingine anaitwa Lawi. Hata alipokuwa akipita akamwona Lawi wa Alfayo ameketi forodhani, akamwambia, nifuate. Akaondoka akamfuata. Marko 2:14. Huyu ni yule yule Mathayo. Marko amemwandika kama Lawi. Kwa hiyo utakapokutana na hili jina, pengine mahali walipotajwa wanafunzi wa Yesu, usishangae kuona jina la Lawi wa Alfayo ni huyu ambaye anaitwa pia Mathayo. Na huyu ndiye aliyekuwa mtoza ushuru kabla ya kuwa mwanafunzi wa Yesu au mtume aliyetumwa na Yesu kuhubiri Injili. Kwa nini Mafarisayo walichukiwa sana? I mean watoza ushuru. Huyu alikuwa mtoza ushuru. Kwa nini watoza ushuru walichukiwa sana? Iko mistari kama mitatu inayoweza kutupa picha ya kwa nini walikuwa watu wabaya. Na usikosee kumwelewa Yesu hakuwahi kuwatetea juu ya dhambi zao. Muda wote alionekana kuwavuta karibu ili watubu. Ila kwa kweli, kulingana na maandiko haya, hawakuwa watu wazuri kwa taifa lao. Kwenye Injili ya Luka sura ya 3 mstari wa 13 unatueleza jambo ambalo walikuwa nalo. Anasema hivi, akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. Msitoze zaidi. Kwa hiyo walikuwa wanatoza zaidi. Na kwenye sura ya 19 ya kitabu cha Luka mstari wa kwanza mpaka wa 8, ila nitasoma mistari miwili tu, ule mstari wa pili na wa 8, anasema, natazama palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4. Yako mambo manne makubwa au tabia nne ngumu walizokuwa nazo hawa watoza ushuru. Ya kwanza ni kutoza zaidi ya kiasi kilichohitajika. Na hili lilikuwa jambo baya sana, kwa sababu kwa asili wao ni Wayahudi, wameajiriwa kwenye serikali ya Warumi, halafu wanawatoza watu wao zaidi ya kiwango kilichotakiwa. Na hata kama wanatoza, ingekuwa wanajenga nchi yao wenyewe ingeweza kueleweka labda, ila kwa bahati mbaya, hata kama wanazidisha, wanapeleka kwa Kaisari, mtu asiyekuwa Myahudi, na serikali yao si serikali ya Kiyahudi. Jambo la pili baya walilokuwa nalo hawa watoza ushuru, walisababisha umaskini. Umemsikia mmoja wao anayeitwa Zakayo anasema, nitachukua nusu ya mali yangu niwape maskini. Kwa nini? Wao walisababisha umaskini. Sehemu ya umaskini waliokuwa nao Wayahudi ulisababishwa na namna hawa waliokuwa wanatoza ushuru walivyowanyonya watu. Lakini pia walifanya jambo lingine baya, walikuwa wananyang'anya watu mali zao. Kwa hiyo ukitokea umekataa kulipa kiasi walichokupangia, hata kama kimezidi uwezo wako, ukikataa Basi wanaweza kuwaita askari wakachukua shamba, wakachukua chochote ulichonacho. Na hayo yalikuwa mambo mabaya sana. Lakini jambo lingine baya sana walilokuwa wanalo watoza ushuru, walikuwa na watu wa hila, watu wanaoweza kukusingizia jambo ambalo sio la kweli likaonekana kama ni la kweli. Hizi ni tabia nne mbaya walizokuwa nazo watoza ushuru. Kwa hivyo unapoona wale watu wengine pamoja na Mafarisayo wanachukia kuona Yesu anakaa na watoza ushuru, ni kwa sababu ya hizi tabia nne walizokuwa nazo watoza ushuru. Na miongoni mwao kama nilivyosema, ndipo wakachaguliwa kwa neema mmoja anayeitwa Mathayo, ambaye baadaye alifanikiwa kuja kuandika Injili ya Mathayo. Na Injili ya Mathayo ina mambo kadhaa muhimu kuyafahamu kwa ujumla wake, muhimu kuyafahamu. Jambo la kwanza ni namna alivyoanza kitabu akieleza ukoo wa Yesu. Huu ukoo wa Yesu aliuandika kwa kuanzia kwa Ibrahim na Daudi. Anasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahim. Hakuanza kama ambavyo tulitegemea labda aanze kwa Adamu. Kwa hiyo ameanzia kwa Ibrahim. Sababu mojawapo ni yeye kama Myahudi aliyebadilika, aliyeelewa nuru ya Kristo imemzukia, ameweza kuelewa yule Mwokozi waliyeahidiwa tangu mababa zao wakina Ibrahimu ndiye Yesu. Kwa hiyo alikuwa anaandika Injili hii iwaendee Wayahudi wenzake. Ndio maana unaona anaanza kwa Ibrahimu ili Wayahudi wajue anazungumza juu ya taifa lao. Anatoka kwa Ibrahimu anataja sehemu nyingine muhimu sana ya ufalme uliokuwa wa Daudi. Na baada ya hapo unaona anamtaja Yesu. Kwa hiyo Injili ya Mathayo inawataja hawa kwa sababu Mathayo alikuwa anawaandikia kwanza Wayahudi wenzake. Sasa nikizungumza hivi unaweza kudhani labda Injili ya Mathayo haihusiani na watu wengine kabisa. Hapana. Upande mmoja wa kuelewa Injili ya Mathayo ni kujua waliandikiwa Wayahudi. Ila katikati ya kitabu hiki kuna watu waliotajwa, kwa mfano wanawake kadhaa ambao kwa kweli kama ingekuwa lengo la mwandishi Mathayo ni kuongea tu juu ya Wayahudi, kuna watu wasingetakiwa kuwataja. Miongoni mwao ni hawa wanawake wanne hapa: Tamari, Rahabu, Ruthu pamoja na Bathsheba. Tamari alizaa na Yuda, Yuda aliyekuwa mtoto wa Yakobo. Wakati tutakaposoma kitabu cha Mwanzo au ukipata nafasi ya kusoma kitabu cha Mwanzo utaona hili tukio. Wakazaa huyu Tamari pamoja na Yuda walipata mtoto au watoto mapacha, Peresi na Zera, ambao ndio wanakuja kwenye chain mpaka anafika Yesu. Huyu ni Tamari. Kwa asili taifa lake yeye ni mtu wa Kanaani, kwa hiyo hakuwa Myahudi. Kwa nini Mathayo anamuweka? Wa pili ni Rahabu. Nafikiri ni kati ya wanawake maarufu sana. Alikuwa kahaba kwenye mji wa Yeriko na utaifa wake ni Moabu. Ila unaona Mathayo kachagua kumwandika anapozungumza juu ya ukoo wa Yesu. Watatu anaitwa Ruth. Huyu ni Moabu pia, ambaye na yeye alikuwa ameolewa na Myahudi wakati wa Elimeleki, Malon na Kilion, na alikuwa mkewe Malon. Lakini kwa bahati mbaya mume wake alipokufa, mama mkwe wake anayeitwa Naomi alimruhusu arudi kwao Moabu akaolewe huko aendeleze maisha, ila alikataa, akaamua kuja naye mpaka wakaishi kwa Wayahudi. Na alipoishi pale alikuja kuolewa akapata watoto, ndio wale walioleta chain ile ya kuja kumzaa Yesu. Kwa hiyo Rahabu, ukisoma kwenye kitabu cha Injili ya Mathayo ile sura ya kwanza, Rahabu alimzaa Salmoni. Salmoni kwa akaja kupata mtoto wa, Rahabu alimpata Salmoni. Kutoka kwa Salmoni unamuona anatokea Boazi na Obedi. Boazi na Obedi. Boazi na Obedi ni watu gani? Boazi na Obedi ni wale ambao wanakuja kumzaa mfalme Daudi. Nirudie tena hapo ili unielewe vizuri. Mathayo ile sura ya kwanza inazungumza juu ya Yesu namna alivyozaliwa. Sasa Salmoni alimzaa Boazi kwa Rahabu. Kwa hiyo Rahabu aliolewa na Salmoni, wakampata mtoto anaitwa Boazi. Boazi akamzaa Obedi. Obedi alizaliwa kupitia Ruth. Halafu Obedi akaja kumzaa Yese, na Yese akaja kumzaa mfalme Daudi.
Hawa wanawake watatu kwanza sio Waisraeli kwa asili yao, ila unaona wametajwa, na baadaye unamwona Bathsheba ambaye anatajwa kama aliyekuwa mke wa Uria, Daudi alimchukua. Kwa hivyo kama tungewaza labda Yesu anazungumzwa juu ya Uyahudi tu, hana mambo ya mataifa mengine, hapana. Hawa wanawake watatu sio sehemu ya Wayahudi. Nadhani ingekuwa inaandikwa tu kwa ajili ya Wayahudi, hapa angetajwa mama wa taifa lao. Tunamjua anaitwa Sara, mkewe Ibrahim. Ibrahimu alitajwa ila Sara hajatajwa. Halafu unaona Isaka mtoto wa Ibrahim alipata mtoto anayeitwa Yakobo pamoja na Esau. Rebeka hakutajwa. Halafu unaona Lea pamoja na Raheli wake za Yakobo hawajatajwa. Kwa hiyo ni wazi hata sisi wa mataifa mengine wakati ule tulipopata nafasi kupitia wanawake hawa waliweza kuifanya hii kazi ya Mungu vizuri, na baadaye tunampata Mwokozi ambaye ni Yesu. Kwa hivyo ameongea juu ya Wayahudi kupitia baba zao, lakini watu wa mataifa walipenya kupitia mama zao, kwa sababu walitokea kwa watu wa mataifa. Injili ya Mathayo ina jambo la pekee pia, ndiyo injili ambayo imenukuu Agano la Kale zaidi ya injili nyingine. Mathayo amenukuu zaidi ya mistari au marejeo zaidi ya 60, wakati Marko amerudia kama amechukua kama 20, Luka amechukua 12, Yohana amenukuu maeneo 7 ya Agano la Kale. Lakini huyu anayeitwa Mathayo yeye ameandika sana. Unafikiri kwa nini? Unaona kwenye Mathayo 1:22 anaposema ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema. Lengo lake lilikuwa Wayahudi wajue Torati wanayoijua na manabii wanaowajua, wote walikuwa wanazungumza au wanatabiri ujio wa Yesu, akiwaonyesha kila kilichosemwa kinatimia ndani ya Yesu. Ndio maana unasikia wengi wanasema injili hii iliandikwa kwanza kwa ajili ya Wayahudi, kuwasaidia kuthibitisha Yesu ndiye Masihi na Mwokozi waliyekuwa wanamsubiri. Halafu jambo lingine ambalo utakuwa umeliona uliposoma kitabu hiki au kama hujasoma ukisoma kitabu cha Mathayo, Mathayo haongei sana juu ya taratibu za Kiyahudi, haziongei, anazitaja tu kwa uchache, kwa sababu alikuwa anajua wanaosoma kwanza wanazijua. Kwa mfano, anawataja Mafarisayo, anataja Masadukayo, anaongea juu ya sinagogi, anaongea juu ya sikukuu kama ya Pasaka na zile sheria za Kiyahudi, ila anataja bila kuzifafanua, kwa sababu anajua anaowaandikia wanazijua. Ukisema juu ya Mafarisayo, Waisraeli au Wayahudi wanawajua Mafarisayo. Ukizungumza juu ya Pasaka, wanaijua tangu enzi za Musa, kwa hiyo wanaelewa vizuri. Tofauti na injili nyingine ukizisoma, haya mambo yanafafanuliwa kwa sababu wengine waliokuwa wanasikia hawakuwa Wayahudi. Kwa hiyo walihitajika kidogo kujua hayo mambo au hizo taratibu zilikuwa zinafanyikaje, ziko namna gani. Ndio maana ni muhimu kusoma injili zote, injili ya Mathayo halafu unasoma na injili hizi nyingine. Jambo lingine, kuna muujiza mmoja ambao Mathayo kauandika peke yake, injili nyingine zote hazijauandika. Ni ule muujiza wa sarafu. Sarafu ambayo alimwambia Petro, nenda ukavue samaki, samaki atakayekuwa wa kwanza ukimchukua, fungua ndani ya kinywa chake utaona sarafu. Ile sarafu ukaitumie kulipa kwenye kodi. Ile kodi inaitwa nusu shekeli. Kodi ya nusu shekeli ni kodi ya namna gani ambayo muujiza huu Mathayo alichagua kuandika? Nusu shekeli ni kodi ya namna gani? Hii ilikuwa ni kodi ya hekalu. Kwenye Mathayo 17:24, Mathayo 17:24 inasema, hata walipofika Kapernaum, wale watozao nusu shekeli walimwendea Petro wakasema, je, mwalimu wenu hatoi nusu shekeli? Akasema, hutoa. Hili jambo limetoka kwenye taratibu zilizoletwa na Musa alipopokea maelekezo kutoka kwa Mungu kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 30 mstari wa 13, ambako Mungu alimwambia Musa, waambie Israeli, wakati ule kuna hema, ile hema ya kukutania. Anasema nacho watakachokitoa ni hiki: kila mtu apitaye kwa wale waliohesabiwa atatoa nusu shekeli kwa kuiandama shekeli ya mahali patakatifu. Shekeli ni gera 20, nusu shekeli kwa sadaka ya Bwana. Hii haikuwa Kodi au ushuru anaopelekewa Kaisari. Ni utaratibu alioambiwa Musa waambie Israeli, hekalu au wakati ule walikuwa wana hema itakuwa ina matumizi, ili waweze kufanya utumishi wao vizuri pale hekaluni au pale kwenye hema, wale wa wakati wa Musa na wakati huu wa Agano Jipya kulikuwa na hekalu, ili waweze kufanya vizuri wawe wanapokea sehemu ya kodi, leo tutaita sadaka kwa jina la kanisa, sadaka ya kufanya kazi za ndani ya kanisa ziende. Kwa hiyo hii kodi unayoiona inayozungumzwa hapa ni kodi inaitwa kodi ya hekalu, na hii unaona imesemwa ni nusu shekeli. Kwa hiyo alipochukua ile sarafu kutoka kwa samaki ikawa ni nzima, inatosha kulipa watu wawili. Angalau kila Myahudi mwanaume alitakiwa kulipa mara moja kwa mwaka kodi ya namna hii. Na Yesu kama Myahudi pia hakutaka kuwa kwazo kwa Wayahudi wenzake, aliamua na yeye kulipa. Ndio maana akafanya muujiza wa kulipa kodi ya namna hii. Changamoto moja ambayo ninaiona pia mtu akisoma kitabu hiki cha Mathayo na pengine injili nyingine ni kuelewa thamani ya fedha zilizokuwa zinatumika wakati wao ukilinganisha na nyakati zetu. Ndio maana nimekuwekea jedwali likusaidie unaposoma au wakati umesoma, kuna aina fulani ya fedha zilizokuwa zinatumika leo hatuzitumii sana. Mfano wake niyo inaitwa nusu shekeli. Hii ilikuwa ni kodi ya mtu mmoja kwa ajili ya hekalu. Thamani yake leo kwenye fedha za Tanzania ni kama shilingi 12,000 mpaka 18,000. Inakadiriwa kuwa kati ya 12,000 mpaka 18,000. Shekeli moja ambayo sasa ndio ile samaki aliyekuwa nayo ndani inatosha watu wawili. Kwa hiyo unaweza ukaona inafika thamani yake kama 24,000 mpaka 36,000. Yuda unamkumbuka alipomsaliti Yesu, alipewa vipande 30. Kwa thamani ya pesa ya leo inacheza kwenye thamani ya shilingi 700,000 za Kitanzania mpaka 1,100,000. Ni kama mtu alipokea rushwa ya kati ya 700,000 mpaka 1,000,000. Halafu kuna dinari. Itakuwa uliiona kwenye Mathayo sura ya 20, dinari. Dinari ilikuwa ni kama mshahara wa siku moja. Wale watu tunaowaita day workers wanalipwa mshahara kwa siku. Thamani yake ni kama 5,000 au mpaka 20,000 za Kitanzania. Zile kazi za siku, mtu akienda akimaliza anapewa pale pale kama 10,000 au zaidi ya hapo, ila inacheza kati ya 5,000 mpaka 20,000. Halafu kuna kubwa sana inayoitwa talanta. Talanta moja thamani yake kwa leo inaweza kuwa ni kati ya milioni 60 mpaka milioni 100 na zaidi, thamani ya talanta. Kwa hiyo unaposikia yule mtu alikuwa anadaiwa talanta 10,000, alikuwa anadaiwa mabilioni ya fedha. Ndio maana wengine wanasema talanta zile alizokuwa anadaiwa yule wa kwenye mfano wa Yesu aliotoa kwenye Mathayo 18 ni kama mshahara wa maisha yake yote. Ndio maana aliposhindwa alitakiwa yeye afanywe mtumwa, mke wake na watoto wake na mali zake zote ziuzwe, ndio angalau lile deni linaweza likafidiwa, kwa sababu talanta ina thamani kubwa sana kwa leo. Na kuna mambo pia ya pekee ambayo Mathayo ameandika huwezi kuyaona kwenye injili nyingine, na ndiyo maana ilikuwa ni lazima usome injili ya Mathayo, au kama hujasoma basi isome injili ya Mathayo. Na mambo hayo ni kama ifuatavyo. Yako mambo kama 8 niliyo ya noti yameandikwa kwenye Mathayo, ila injili nyingine hutayaona. Moja ni wakati wa kuzaliwa kwa Yesu, ile miaka miwili ya kwanza, mamajusi kutoka mashariki walioifuata nyota, huoni kwenye injili nyingine. Jambo la pili, Yesu akukimbizwa Misri ili asiuawe na Herode, kwenye tukio lile lile la mamajusi. Lakini jambo la tatu, Herode kuwaua watoto wa Bethlehem, lile tukio huoni injili nyingine zikiandika. Na jambo la nne, Mathayo anatumia neno kanisa karibu mara mbili, ameandika wazi neno kanisa, tofauti na wengine hawakuwa wanalitumia lile neno moja kwa moja. Jambo la tano Mathayo aliloliandika wengine hawajaandika ni juu ya mke wa Pilato aliyeota ndoto wakati Yesu amekamatwa na anapelekwa kwa Pilato. Huoni hii ndoto ikiandikwa kwenye vitabu vingine vya Injili. Jambo la sita ambalo Mathayo kaandika wenzake hawajaandika ni juu ya tetemeko la ardhi wakati wa kifo cha Yesu na kufufuka kwake. Hili jambo Mathayo ameliandika. Na jambo lingine, askari kuhongwa waseme Yesu ameibwa, ni jambo pia ambalo unaliona kwa Mathayo peke yake, injili nyingine hawajaandika. Jambo la nane ni watakatifu kufufuka baada ya Yesu kufufuka. Hili pia ni yeye pekee ameliandika. Na nitoe tahadhari, Kuelewa juu ya hili swala la kufufuka kwa watakatifu baada ya Yesu kufufuka ni lile linalozungumzwa juu ya unyakuo na habari za kurudi kwa Yesu mara ya pili. Pengine unahitaji kujifunza juu ya jambo lile kwa undani sana. Mimi Mungu akinipa neema, kuna siku tutajifunza kuelewa nyakati zile za mwisho zitakavyokuwa kulingana na maandiko. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo mwinjilisti Mathayo aliyaandika yeye mwenyewe, wengine hawajayaandika. Na usiposoma Injili ya Mathayo huwezi kujua kwamba kuna haya, kwa sababu injili nyingine hazijayaandika hayo. Na huyu sasa Mathayo ndio huyu ambaye nilikwambia mwanzo alikuwa mtoza ushuru, lakini baadaye akawa mwanafunzi wa Yesu. Na alipokuwa mwanafunzi wa Yesu, ni wazi kwamba Mungu huwatumia watu waliodharauliwa. Na jambo la mwisho, Mathayo aliyebadilishwa na Yesu alibadilishwa na anaonyesha wazi ya kwamba Yesu ni mfalme na Yesu ni Masihi. Nilikwambia mwanzo, Injili ya Mathayo imeandikwa kwa ajili ya Wayahudi, lakini nilikutahadharisha hata mataifa pia na wao wanayo sehemu ya hayo maandiko. Ndio maana Yesu hapa anawaagiza wanafunzi kwenye mstari wa 19 Mathayo 28 akisema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Kwa hiyo kupitia njia hii sisi wote tunaruhusiwa kujifunza kutoka kwa Mathayo, na ndio maana tunaweza kuwa wanafunzi wa Yesu. Na kama utakuwa na maswali au unahitaji ufafanuzi zaidi juu ya kitabu cha Mathayo, usisite kututafuta sisi watu watatu au hata watumishi wengine, kwa Mwalimu Haruni, kwangu mimi Mwalimu Baraka na kwa Mwalimu Musa pia tutaweza kukusaidia ufafanuzi wa kina juu ya kitabu cha Injili ya Mathayo. Nimekupa muhtasari huu ili ukifahamu kitabu cha Mathayo. Kama hujakisoma karibu ukisome, na uliyekwisha kukisoma pamoja nasi katika series ya kusoma Biblia tuliyoianza, hongera sana, na karibu sasa tutakapokwenda kusoma kitabu kingine kadiri Roho Mtakatifu atakavyotuongoza. Amen.